Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu aliye hai. Nataka kusema jambo hili ambalo litakusaidia sana. Ndoa ina siri ambayo Mungu ameiweka na kuitunza, siri ya ajabu sana. Mungu anaweza kutengeneza agano na watu kupitia ndoa. Mkumbuke baba yetu wa imani Ibrahim katika kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza hadi 27. Mungu anamwambia Ibrahimu, huku mke wake akiwa ni tasa hazai, wakafika umri wa uzeeni, hakuna mtoto. Bwana anamwambia Ibrahimu, katika wewe, katika mbegu yako nitafanya mataifa kujibariki, nitakupa taifa, mataifa, nitakupa uzao kama mataifa, kama mchanga wa bahari. Anamwambia Sarai, utakuwa mama wa mataifa. Huu ni wakati ambao walipokuwa kwenye ndoa. Kwa hivyo Mungu alitaka kufanya agano kwa ajili ya mataifa yote, lakini ilibidi apite kwenye ndoa ili alifanye hilo agano. Kuna watu wanaichezea ndoa, kuna watu wanataka kuolewa kwa njia isiyo, kuna watu wanawachukua watu wasio, kuna watu wanacheza na ndoa wakidhani ni mahali pa kucheza mpira. Ndoa inaweza kutumiwa na Mungu kufanya agano na wanadamu, agano la nguvu sana. Ibrahimu akapewa mtoto aitwaye Isaka. Alikuwa mtoto wa pekee kwa Ibrahimu. Nikisema wa pekee kwa maana yule mtoto wa Hagai hakuwa mtoto kamili, au niseme halali, alikuwa mtoto haramu. Mtoto halali wa Ibrahimu aliitwa Isaka. Mtoto huyu alikuwa wa pekee na Mungu akamwambia amtoe kama sadaka mlimani. Alipotaka kumtoa, Mungu akamzuia asimchinje mwanaye, akamweka mwanakondoo kwenye kichaka. Ibrahimu akamtoa mwanakondoo. Kwa hivyo unaona kwamba kupitia uzao wa kimwili Mungu akamwonyesha agano la kiroho la mwanakondoo ambaye ni Yesu Kristo. Nasema wazi kwamba ndoa hutumiwa na Mungu kufanya agano na wanadamu. Mungu anaweza kuwakutanisha watu wawili wakaoana, na kupitia watu hao akaleta agano kwa ajili ya wanadamu wengi. Kupitia agano hilo la mtoto wa mwilini Isaka, Mungu akaonyesha agano la roho kwa mwana kondoo aliyekuwa amefungwa kwenye kichaka. Ibrahimu akamtoa kwa sadaka, na ndiye Kristo Yesu tunayemwabudu na kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu siku kama hizi tunazoishi. Nini maana yangu? Ndoa ni mahali patakatifu. Mungu huleta maagano kwa wanadamu kupitia ndoa. Hupenya anga la mbingu na kuja duniani, anaingia katika ndoa, anafanya agano na watu kwa sababu ya ufalme wake na mataifa yote kupitia ndoa takatifu. Usiyeheshimu ndoa, usiyejali ndoa, unayepita mlango wa nyuma, unazunguka huku na huku, unataka tu kuolewa kwa sababu unataka kuolewa, haujui ni wapi, mtu wa aina gani, ni kwa namna gani unataka kuolewa, au umeshafanya makosa haya. Kumbuka kwamba ndoa ni mahali patakatifu ambapo Mungu hufanya agano na wanadamu. Anaweza kutokufanya agano na watu kwa namna yoyote, lakini akapitia ndoa kufanya agano. Agano hili lilikuwa ni kubwa sana. Anaweza kutaka kuokoa maelfu ya Watanzania, akatumia tu ndoa moja kufanya agano na mtu na familia, alafu akaleta wokovu katika taifa zima, katika taifa zima, katika dunia nzima. Agano la Ibrahim limeleta wokovu kwetu sisi wote. Agano la Mungu na Ibrahim kuhusu kuleta mataifa, makabila, nchi mbalimbali, watu kama mchanga wa bahari. Watu waliookoka leo ni wengi, lakini alianza na mbegu ya kimwili ya Isaka, kisha akaibadili, akaingia katika ulimwengu wa roho, akaleta mbegu ya kiroho ya Kristo Yesu, na ndiyo imetuletea wokovu. Na sasa maelfu na maelfu na maelfu na maelfu ya watu wameokolewa. Alianza na agano lake kupitia ndoa ya Ibrahim na Sarai. Mungu akubariki na kukusaidia kuiheshimu ndoa, kuijali ndoa, kuolewa sahihi na mtu sahihi na wakati sahihi. Na wale mliokosea mtubu na kumrejesha Mungu katika ndoa zenu, kurudisha uwepo wa Mungu katika ndoa zenu, ili Mungu aweze kupitia uzao wenu kuleta wokovu na uponyaji kwa watu walio wengi. Mungu huitumia ndoa kuleta agano na kulifanya agano Na wanadamu agano lililo imara. Mungu awabariki sana kwa kuelewa somo hili katika jina la Yesu. Amen.